Kwa mara ya kwanza Madam Wema Sepetu ameizungumzia ile issue ya Aristote. Unafahamu kipindi cha kati hapo kulikuwa na story moja kubwa sana ambayo ina trend mtandaoni, ilidumu almost 3 days or 4 days. Kila kukicha unakutana na story hiyo hiyo kwa namna ambavyo watu walikuwa wanamkingia kifua Wema Sepetu kutokana na mambo namna yalivyokuwa ama Aristote kuharibu hali ya hewa. Of course kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Wema Sepetu. Mara nyingi sana huwa anasemwa, mara nyingi sana huwa anaumizwa, lakini katika hili aliamua kabisa hata kuingia live na kuweka posti kupitia Instagram page yake akionyesha ni namna gani ambavyo amekerwa pale ambapo Aristote alivyozungumza na media fulani kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye sasa hivi amefulia, hana uwezo kumiliki range, ni mtu ambaye ana request Uber ukizingatia na status yake jinsi ilivyo, huku akipeleka credit nyingi sana kwenda kwa nani? Kwa Irene Uwoya, jambo ambalo liliwaumiza watu wengi sana. Na kuanzia pale Madam Wema Sepetu akakaa kimya kweli. Tukaona namna ambavyo watu huku na huku akiwepo Director Joan yule akaanzisha michango kwamba Madam Wema Sepetu, jamani tuache unafiki, achangiwe kwa sababu ni mtu ambaye ameshika mikono watu wengi sana. Wengine wakajiuliza kwani amewaambia sababu ya kutokuwa na gari ni uchumi ama tu ni maamuzi kwamba pengine ameinvest sehemu nyingine, sasa hivi amefocus kwa ajili ya kitu kingine, gari sio muhimu sana kwake, ama pengine analo au tu hataki kuonekana nalo ama kutembea nalo, ameamua tu kuwa kama mtu wa kawaida kurequest Uber ama kupanda daladala ama vyovyote vile ambavyo anajisikia yeye kufanya. Lakini michango hiyo ilipita kwa Director Joan, akawa ametoa hadi namba za miamala kwamba pesa itume kwa namba hii, na kweli kabisa watu wengi sana walikuwa wanafanya nini, wanatoa hizo pesa na wanazituma hizo pesa. Baadaye tukamwona Mange Kimambi ameingilia ile issue, anasema huo ni upumbavu kumchangia Wema Sepetu, mtu ambaye ana mikono yake na miguu yake. Kwa nini basi bora hata mngemchangia Wastara, bora sijui mngefanya 1 2 3. Kwa mambo yakawa si mambo tena. Baadaye tukaona hakuna tena kampeni za michango. Kumbe bana, Madamu Wema Sepetu anatuambia kwamba alisitisha ile michango. Swali ni je, pesa ambazo zilikuwa zimechangwa zilimfikia Wema Sepetu ama zilisitishwa alafu what next? Pale ambapo palipofikia ilikuwaje? Je, zimeliwa na yule ambaye alikuwa anachangisha Director Joan? Na Director Joan ni miongoni mwa watu hata Wema Sepetu, I mean Mange Kimambi aliwahi kumzungumzia na kusema kwamba anatumiwa sana na watu hao. Yaani wanamtumia alafu wanamwacha tu kama alivyo, hawamjali hivyo, yani kwenye kazi tu hizi hizi za sanaa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo leo hii amefunguka hiyo issue kwanza kabisa kuhusiana na michango ya magari. Ametoa ufafanuzi kwamba yeye kwamba alihitaji kuchangiwa ama ni vipi, kwa sababu watu wakasema basi nendeni kwa Wema Sepetu ama tumchangie sisi aende akapate gari, lakini baadaye Wema Sepetu akaona hapana, mimi ni sawa, nimesema kwamba nini ni almost 2 years now na request Uber, lakini si kwangu shida kwamba nina uhitaji sana wa gari kiasi cha kwamba mpaka niweze kuchangiwa. Unajua vile kitu cha kuchangiwa mara nyingi sana huwa kinakuwa na masimango fulani hivi, na licha ya masimango inakuwaje, hata kama unaipenda kiasi gani kunichangia mimi kunipatia gari ni pesa kubwa sana. Kwa hiyo issue kubwa ndio ikawa hapo. Sasa leo katika press yake Madam Wema Sepetu alikuwa anazungumza na waandishi wa habari mara tu baada ya kulamba dili nono Madam Wema Sepetu lastiboni wa taifa. Bana, Wema Sepetu leo hii ameingia mkataba wa mamilioni na kampuni fulani hivi inayojulikana kwa jina ya Unicorn Hygiene ambayo imemtangaza rasmi kuwa balozi, yes, ambassador wa hizo taulo zao za kike zinaitwa Super Match Sanitary Pad. Kwa hiyo yeye ndio kama balozi katika hizo pads mpya kabisa kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo ni dili nono sana Wema Sepetu, namshukuru Mungu hawakumuona. Watu wengine nimeona huko anasema da, afadhali jamani Wema Sepetu, Mungu akakisikia kilio chako. Sasa hivi umepata balozi, sasa hivi tutaanza kuona ukinunua gari. Balozi gani ambaye sasa hatakuwa akitembelea hata yani hana gari, hana usafiri. Kwa watu wengi sana wameona kama hii ndio sehemu ya nini ya kutokea Wema Sepetu. Wamekaa sasa kusubiri. Wakimuona tu Madamu Wema Sepetu ana gari, basi moja kwa moja watajua kwamba maybe hizo pesa zimetokana na hii kampuni ambayo sasa hivi ni kama brand ambassador. Lakini amezungumza vitu vingi sana kwenye hiyo press yake. Of course kama unavyofahamu sehemu kama hii, alafu amejua kabisa Wema Sepetu ni mtu ambaye ana maswali mengi sana ya mashabiki. Mara tu baada ya kutokea kile kitu, kila mmoja alitaka kufahamu kwamba kwa upande wa Wema, je, ni kweli? Yaani kwamba je, ni kweli Wema Sepetu anahitaji sisi tumchangie? Ni kweli kabisa ama ni nini? Yaani from nowhere tu kweli madamu akubali kabisa kuchangiwa michango ya kununua gari. Kumbe Wema Sepetu anakuambia kwamba yeye hakuwahi hata siku moja kuruhusu kuchangiwa. Unaona, anasema kwamba mimi binafsi Sikuwahi kumwomba mtu mchango, labda ni mapenzi yenu tu, yani kwamba vile mmeona ni upendo wenu, sikatai, sawa, mmeonyesha upendo, lakini yeye hakuwahi kumwomba mtu mchango. Unafahamu, na ndio maana kipindi kile alivyokuwa anamjibu Aristote kwa kuumizwa zaidi na kulia, anasema ni kweli mimi sina kitu, sina gari, I mean of course sina gari for 2 years. Ama unaweza ukanitafsiri kwamba sina kitu. Je, nimeshawahi kugonga hodi kwako kuomba chumvi ama kuomba pesa? Alikuwa anajaribu kuzungumza na Aristote. Kwa hiyo hapa ndio kitu pia ambacho amekisema kwamba mimi binafsi sikuwahi kuomba mtu, labda ni mapenzi yenu tu, yani kwamba ni mapenzi yenu, sijawahi kuomba, ila tu mtu atakavyoguswa kukupatia unaweza usifanye nini, yani unaweza ukubali usikatae, sawa. Lakini yeye Wema Sepetu anakuambia hajamwambia mtu, lakini alishawaambia kwamba alikuwa anaona kampeni michango inavyoendelea, na akasema kabisa kwamba niliwaambia mimi kwamba siko comfortable na wasitishe. Anasema sijafuatilia huko kunapoendelea kulikuwaje, lakini hopeful kwanza kwamba walisitisha hiyo michango, kwa maana ya kwamba hatukuweza, yani hakuweza kuchangia, I mean michango ilistopisha. Na ni kweli michango ile mara tu baada ya Mange Kimambi kuzungumza, hata mimi nilijua labda ile kauli ya Mange Kimambi watu kweli wamesitisha michango. Kumbe na Wema Sepetu naye aliona kabisa hapana, mimi sitaki haya mambo, kwa sababu nikisema ni nyamaze waendelee kuchangisha, nitaonekana kama mimi nimeruhusu ya mambo yafanyike ili niweze kutumia pesa za watu huko, watu maybe familia zao zina shida, alafu mimi leo hii nichukue 1000 ya mtu huyu, nichukue 2000 ya mtu huyu, kisa tu gari, wakati I can afford it, labda ni muda tu haujafika. Unaona, kwa nakawaambia kabisa kwamba siko comfortable, kwa naomba msitishe. Kwa anasema haelewi baada ya hapo nini kiliendelea, ila anaamini kwamba kila kitu kilisitishwa. Sasa je, michango hiyo ile ambayo ilipatikana hata kama ni mdogo haukuweza kufanikisha yeye kununua gari, ama pengine iliweza kupatikana pesa yote ya gari? Kwa sababu Watanzania tuko wengi sana na mafansi wa Wema Sepetu ni wengi sana na wenye upendo na Wema Sepetu ni wengi sana. Wewe ukitaka kuamini hilo, nenda tu kaangalie pale kwenye followers. Of course sio yote anaye, sio, I mean, sio mtu yoyote ambaye anakufollow kwenye Instagram ana mapenzi mema na wewe. Wengine tu ni mahaters, wanahitaji kukuona wanaendeleaje, lakini mostly ukitaka kuamini kabisa kwamba kuna watu ambao wanampenda Wema Sepetu, basi kipindi kile, kipindi cha ile issue ile, kila mmoja alikuwa analia na Wema, kila mmoja alikuwa anapata shida kuhusu Wema, kila mmoja alikuwa anamkingia kifua. Kwa hiyo bila shaka kama kila mmoja kweli kwa mkono wake alinyanyua na kuchanga kwa Wema Sepetu kutumia namba ya wakala ya Joan, basi Joan atakuwa na mapesa mengi sana ya mchango wa gari. Sasa ziko wapi? Wema Sepetu anasema sijawahi kuomba mchango. Sasa huku kwenye comment watu wanasema kwa hiyo Joan kala huo mchango wa awali. Wanauliza kwamba ule mchango ina maana director Joan amekula. Yeye hapa anasema kwa hiyo pesa waliochanga watu tununue maturubai yatakayotumika kwenye kipaimara cha Manunu. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba madam umezidi kuwa mwembamba, kama ulitaka kuwa panga si ungesema tu. Mwingine akasema comment hapa anasema mliochanga mlitumwa mchange, kwanza angepata mngeanza tena, ho gari lenyewe la mchango mkome. Huyu anasema kwamba kwa hiyo waliomwombea hela ziko wapi? Unaona? Huyu hapa anasema ila hata kama ingekuwa mimi Wema, huo mchango ningeukataa, maana masimango yetu wa Tanzania asingepomwa na hilo gari. Mwingine akasema ila Wema ana sauti nzuri, tuache utani. Mwingine akasema kwa hiyo gari kaipokea ukaikataa. Mwingine akacomment akasema watu wamejilia kibunda wameenda kuchimachima. Mwingine akasema hao ni okay. Wewe anasema ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza jamani, dada mkavu huyu. Si alisema akipata ubalozi ataturudishia hela zetu. Wema huo ni uzurumati jamani, alisema wapi? Mwingine akasema kwa hiyo mchango wangu ndio kusema nimepigwa. Mwingine akasema hapa una gari huna, eti last born unalo, unaona. Na kwenye hiyo press Wema Sepetu alionekana akiingia na gari mpya kabisa hapo. Sasa ieleweki kama ni gari tu kwa ajili ya kwenda nayo pale kwenye ile press, kwa sababu anaenda kutambulishwa, ameona labda kampuni imtumie gari iwe kama usafiri wake kwa siku hii moja tu, ama ndo gari ambayo amekabidhiwa kwa ajili ya kutembea nayo kwa kufanya hizi kazi za ubalozi kama kweli hana gari, au ni gari yake kabisa amenunua brand new car, kwa sababu mara tu baada ya kuiona pale Wema Sepetu anashuka pale, ni ndo kitu ambacho watu wamekijadili pia kwamba hiyo gari ni namna gani vipi. Lakini ndo hivyo, kuhusiana na issue nyingine hii ya Aristote, Wema Sepetu anakuambia kwamba Aristote mimi nisingependa kumuongelea, kwa sababu aliulizwa kuhusiana na swali na kuhusiana na Aristote, anakuambia mimi Aristote nisingependa kumuongelea huyu mtu, hana maana, hana faida kwenye maisha yangu.
Yani ameshamtoa kabisa maana Aristote. Na ndio maana pengine hata kwenye ile Mahaba Ndindindi hakuweza kwenda kwa sababu pale aliweza kualikwa Aristote. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba hapa hakika tension yote itakuwa kwangu baada ya kwa Zuchu ama kitu ambacho kinaendelea usiku ule. Kwa bora hata nisiende kwa sababu sihitaji. Kama tu hapa amesema kwamba nisingependa kumuongelea huyo mtu especially katika siku muhimu kwangu kama hii, kwa sababu ni mtu ambaye hana maana wala faida kwenye maisha yangu. Let me just imagine leo binadamu mwenzako anakuambia hauna maana kwangu, hauna faida kwangu. Ni kama amekudharau mpaka punje ya mwisho. Yani amekudharau kabisa na hakuhitaji hata kukuona katika maisha yake. Ni kama yani you are nothing. Kwa ndo hiko kitu yani Aristote, yani Wema Sepetu amemvua kabisa Aristote, yani hayupo kabisa kwenye maisha yake, hana maana. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kusemwa haya na Wema Sepetu? Je, unahisi ile michango imeenda wapi? Utaniambia hapo kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.